Ndo nini sasa? I rebuke in the name of Jesus.
Ni kweli, mimi ukweli nilikuwa naujua, lakini niliogopa sana dada kukuambia. Nilikuwa ni majira ya saa 4. Lidia alitoka, alimfuata mwalimu, alimshika bega. Badala hapo sikumuona tena mwalimu. Nilikuwa naogopa kutoa siri hii, maana anaweza kanikuta makubwa, ila kwa kuwa yeye ni mke wake inabidi tu nikwambie.
Halima, ni kweli, kwa sababu hata mimi tangia hiyo siku sikumuona tena mume wangu nyumbani, na unatambua kuwa mume wangu mimi ni mtu mwema sana, na hata kwako pia Halima ni mtu mwema, kwa sababu wewe ni mwanafunzi wake,
Wewe unajiamini? Sawa. Hii ni mechi ndo kwanza mbichi. Hili ni trailer tu, movie bado. Acha tuone nani mshindi.
na ndio maana hata ukaja kuniambia haya. Na mimi nina imani kuwa yote yataisha. Sawa?
Ataisha ndio, ila mwenyewe hapa nahisi niko hatarini. Nilivyoongea hivi sijui kama nitapona kweli.
Hapana Halima, usiogope, sawa? Hili swala mimi nitalifanyia uchunguzi zaidi, na ikiwezekana nitalipeleka hata ngazi za juu, ili nione nafanyaje, ili mume wangu aweze kupatikana. Sawa Halima?
Sawa dada.
Na mimi nitakuhitaji sana pale ambapo hili swala nitakapolifikisha katika ngazi za juu, ili uweze kunisaidia.
Habari yako mwalimu?
Salama tu dada, za kwako?
Nzuri. Samahani.
Bila samahani.
Naamini kwamba upo kwenye mchakato wa kumtafuta Mwalimu Mbwilo. Basi mimi nilikuwa nahitaji kuungana na wewe kwenye hili zoezi, maana inanipa shida sana kuona kwamba wanafunzi washindwa kwenda shule kwa sababu eti Mwalimu Mbwilo hayupo. Wanashuka kiwango cha elimu kwa sababu ya Mwalimu Mbwilo.
Kweli kabisa.
Binafsi mimi kama mzazi ama mlezi inaniuma. Hivyo nilikuwa nahitaji kuungana na wewe, letu liwe moja kwa ajili ya kukaa chini na huyu mwanafunzi tujue nini tunafanya.
Sawa dada, mimi nimekusikia. Point uliyozungumza ni ya msingi sana, japokuwa hatufahamiani, ila hilo neno uliloliongea limeniingia akilini vizuri. Kiukweli hiyo changamoto shuleni sasa hivi imekuwa ni gumzo kubwa sana, kubwa sana, na walimu wenzangu walio wengi wameshaanza kuingiwa uoga kabisa, yaani wanaanza kuogopa kabisa. Ina maana hata kazi zao sasa hivi hawafanyi vizuri, umeona. Lakini kwa upande wangu mimi hili swala nimeamua kulivalia njuga mwenyewe. Hili swala nimeamua kulishughulikia ipasavyo. Yaani sasa nimeona ni bora hata mambo yangu mengine niyaache ili hili swala nilikamilishe na nilimalize. Kwa sababu huu mchezo huu tukiendelea kufanya, kuacha, huyu mtoto ataendelea kutufanya sisi kama ni vinyago sasa. Umeona? Kwa kitu kidogo tu ambacho Yeye sio mtu wa kwamba kusema kwamba eti anaweza akatuongoza wote. Yule ni mwanafunzi mgeni kama hujui. Yaani ni mgeni kabisa. Ila sasa amefika shuleni pale wiki chache tu, tayari naona kashaanza kuota mapembe, saizi anaanza kusumbua mpaka walimu. Kwa hiyo mimi ninaungana na wewe kwa kuwa na hili swala umeliona na upo tayari kujitolea. Kwangu mimi wewe ni mtu wa pekee sana, yaani sana. Kwa hiyo mimi nitaungana na wewe ili hili swala tulikamilishe. Hebu niambie, kwa sababu umenifuata moja kwa moja, una mpango gani hasa? Maana mimi nilikuwa naandaa mikakati yangu, ila wacha nikusikilize kwanza wewe tujue una nini kipya.
Najua una mipango yako uliyokuwa umeipanga,
Kweli.
ila mimi nina ya kwangu pia. Na mpango wangu mmoja, nahitaji kutoka hapa, mguu wangu mguu wako, mpaka nyumbani kwao.
Sasa.
Baada ya kufika, utajua pale pale nini kinaendelea. Maana hawezi mtoto mdogo kama yule kucheza na akili za watu wazima. Sasa tunaweza tukaenda.
Ila wazo ni zuri sana. Wacha twende, kwa sababu nilikuwa naelekea hivi, lakini naona acha tu kwanza niahirishe huku, twende tu kwanza huku moja kwa moja. Ili hili swala maana lishaota mizizi, wacha tulimalize.
Natumaini unafahamu ujio wangu. Hivyo basi, naomba utekeleze, maana nimekupa siku mbili, hatimaye umekuwa jeuri, nimekuja mwenyewe. Namhitaji Mwalimu Mbwilo. Naongea na wewe bibi. Namhitaji Mwalimu Mbwilo hapa.
Unamhitaji Mwalimu Mbwilo? Kama umemuona mchukueni nendeni naye.
Uwe mzee, naomba tusitaniane. Ingia ndani, nitolee Mwalimu Mbwilo hapa.
Nimeshasema kama umemuona Mwalimu Mbwilo hapa, mchukueni nendeni naye.
Sikiliza nikwambie bibi, mimi nadhani tumetumia busara ya kutosha sana na hekima nyingi sana, yote kwa sababu tunakustai na tunazingatia umri wako pia. Wewe usituone sisi ni wajinga, tunatoka huko tunakuja kukufuata wewe hapa, ukahisi labda tumepotea njia. Sasa nachokuomba, tunafahamu fika kwamba wewe mwalimu upo naye wewe, na ndio maana tumekuja direct kwako. Sasa kama hutaki vita na sisi, naomba umtoe huyo mwalimu.
Ninawaelezeni kwa mara ya mwisho, kama mmemuona Mwalimu Mbwilo hapa, mtoweni nendeni naye.
Kwa sisi tumetoka huko tumekuja hapa, unatuona kama hatuna akili timamu, si ndio? Au unajikuta nani? Unahisi sisi tunakuogopa wewe?
Wewe mzee unajua ni mjeuri sana. Sasa jeuri yako itakuponza.
Hey! Jamani.
Usiogope kijana. Hivi ni vitu vya kawaida sana. Huyu bibi anajifanya ni mjanja, ila ataingia kwenye 18. Tuondoke.
Bibi, ulikuwa wapi? Na mbona mazingira leo siyaelewi elewi? Kwani kulikuwa kuna nini?
Mimi hapa nilitoka kidogo kwa sababu alikuja mwalimu pamoja na dada mmoja hivi, wamekuja kumtaka mwalimu Mbwilo arudi shuleni.
Ah, wewe usimguse. Sogea. Yaani hapo ukimshika tu anapotea na hatutompata tena. Hapo sasa ipo sawa.
Relax, teacher, relax, relax, utakuwa sawa. Relax.
Chichaima,
Hivi mwalimu ananitafuta nini mimi? Mara ya kwanza nimekutana naye alinishinda kwa sababu hiyo siku sikuwepo vizuri. Sasa anakoelekea naona bado anaendelea kunichokonoa chokonoa ili ajue undani wangu zaidi. Sasa Lydia wa sasa hivi sio yule aliyokutana naye mwanzo. Nitamuonyesha.
Hamna shida, kwa sababu tumeshaupata mchanga wa makaburini. Tutamfanya mwalimu Mbwilo asionekane tena, na hapa wao hawatakuja tena.
Sasa bibi, hapo ndio umeongea jambo. Naona wanataka waujue undani wetu zaidi. Tuondoke. Bibi, hapa ni wapi? Mbona sipo tulipotarajia kwenda?
Mwanangu, hapa leo nimepotea hapa.
Bibi, Mwalimu Mbwilo sisi hatukumuhifadhi huku. Huku ni wapi?
Gari yetu leo imepotea.
Na imeruka vibaya haswa.
Nimepata mtihani hapa leo. Natoka nianze hiyo kazi yangu ya uchawi. Kwa kweli sijawahi kukosea. Itakuwa kuna jambo linaendelea.
Ndio mimi. Ndio mimi Mbwilo. Relax Mr. Mbwilo.
niko wapi hapa?
Madam, tumuondoshe hapa, tumuondoshe kwanza hapa. Sio sehemu salama.
Mwalimu Mbwilo.
Huku.
Usijali. Sawa. Upo sawa, twende.
Ni kweli. Maana hii sio kawaida. Kama mtu umemweka sehemu nyingine afu tunajikuta tuko sehemu nyingine tofauti. Eneo hili sio salama. Inabidi tuondoke. Bibi,